Sasa kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa anaweka jiwe la msingi katika nyumba za watumishi. Ninaomba nisome. Imeandikwa jiwe la msingi la nyumba, jiwe la msingi la ujenzi wa nyumba za wakuu wa idara Halmashauri ya wilaya ya Wanging'ombe limewekwa na ndugu Ismail Ali Ussi, kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa 2025 tarehe 5 Mei 2025. Makofi mengi sana. Makofi mengi sana.
Makofi na vigelegele.
Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, tunakushukuru sana. Sasa tuko tayari, tunaomba tuko tayari kwa ajili ya kuelekea kwenye mradi mwingine. Asante sana. Tunakushukuru sana.
Hapa pamefanyika kazi kubwa. Kazi hiyo inahitaji upendo na lakini inahitaji uzalendo wa hali ya juu ambayo imefanyika katika eneo hili. Leo hii viongozi wa halmashauri pamoja wakishirikiana na viongozi wa wilaya, kwa maana ya kamati ya usalama ya wilaya, leo hii mmeona jinsi gani ya kuendelea kuwajali watumishi wenu, kuwajali wakuu wa idara ambao leo hii wanaweza kuifanya halmashauri hii kuendelea kuonekana bora na yenye vigezo na yenye upendo kwa wananchi wetu katika maeneo haya. Kwa kweli niwashukuru sana na hongereni sana.
Makofi mengi.
Lakini ndugu zangu wananchi na ndugu viongozi na wakuu wa idara mbalimbali na watumishi mliopo hapa, leo hii Mwenge wa Uhuru ambao unaendelea kukimbizwa hapa nchini kwetu, ambao umefika katika wilaya hii, kwa kweli hapa umejionea maendeleo makubwa na yenye upendo na yenye bashasha ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na yasema hayo kwa sababu leo hii viongozi wetu wa serikali ya wilaya, mkoa pamoja na halmashauri wameona ipo haja ya kuhakikisha ili kuweza kutoa huduma bora kwa wananchi wetu, lazima watumishi wetu baadhi yao waweze kuishi maeneo ya karibu, kuweza kutoa huduma nzuri na zilizo bora katika maeneo yetu kwa ajili ya kuwajali wananchi wetu. Wa halmashauri mkiongozwa na ndugu mkurugenzi pamoja na waheshimiwa madiwani kwa mambo makubwa ambayo mliyawaza na mliyafikiria kuyafanya katika eneo hili. Kwa kweli hongereni sana sana.
Asante, asante sana, asante sana.
Lakini pia niwapongeze kwa kulitumia vyema eneo hili kwa mahitaji mahsusi, kwa maana ambayo yanahitajika kuweza kufanyika katika eneo hili. Naamini ndugu viongozi, mungelikaa ofisini na mungelisema tuna eneo ambalo tunalimiliki sisi kama halmashauri na sisi kama madiwani, eneo lile tugawane, kila mmoja kiwanja chake ili aweze kujenga nyumba yake ili maisha mengine yaendelee. Lakini mkaona ipo haja moja katika maeneo ambayo mnamiliki kama halmashauri kuweza kufikiria na kujenga nyumba kwa ajili ya kuwa idara kuweza kuishi katika maeneo haya. Kwa kweli mimi niwapongeze sana na hongereni sana kwa wazo hili ambalo mmeliwaza.
Asante sana, asante sana.
Lakini wazo hili ambalo mliliwaza ofisini, kwa maana kukaa pamoja na waheshimiwa madiwani, lakini pia wazo hili mlilitekeleza kwa vitendo, sio kwa maneno. Leo hii Mwenge wa Uhuru umekuja kujionea nyumba za kisasa, nyumba zenye ubora, nyumba zenye vigezo na nyumba zenye sifa za kuishi watumishi wetu ambao wataweza kuwasaidia wananchi ndani ya halmashauri yetu. Kwa kweli niwapongeze sana kwa ujenzi wa nyumba hizi. Mimi mwenyewe binafsi wakati nakagua nyumba hizi nilikuwa namwambia mheshimiwa mkuu wa wilaya na mbunge pamoja na mkurugenzi, kwa kweli nyumba hii anaishi mtumishi, kwa kweli ni nyumba ambayo kwa kweli hongereni sana sana sana.
Asante sana, asante sana.
Ukiangalia nyumba hii na mtu ambaye anaweza kuishi katika nyumba hii, kwa kweli imani yangu inaniambia mtu huyu atakuwa na nguvu kubwa ya kufanya kazi ndani ya halmashauri, lakini pia atakuwa na nguvu kubwa ya kuwasaidia wananchi wa eneo hili, kwa sababu utakuwa unaishi katika mazingira mazuri, huduma za maji safi na salama unazipata, huduma ya umeme unaipata, lakini pia hata malazi utakuwa unalala katika mahala pazuri, jambo ambalo wewe kama mtumishi hukutegemea. Leo hii serikali hii ya awamu ya sita itaweza kukufanyia jambo kubwa kama hili. Kwa kweli tumpongeze sana Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa anayoendelea kuifanya juu ya watumishi wetu hapa nchini.
Makofi mengi.
Lakini pia nilikuwa namwambia Mheshimiwa mbunge, kwa maana pia ni waziri, ni naibu waziri wa TAMISEMI, lakini pia Mheshimiwa mkuu wa wilaya, nilimwambia leo hii Mheshimiwa waziri wa TAMISEMI anaendelea kuwahimiza watumishi watendaji ya kufanya kazi ya kuwasaidia wananchi, lakini pia kazi ya kumsaidia Daktari Samia Suluhu Hassan.
Makofi mengi na vigelegele.
Lakini pia Mheshimiwa Waziri amekuwa akihubiri swala zima la kuwaelekea maendeleo bora na kuwawekea mazingira mazuri watumishi wetu. Nimewaambia na nimewashauri kwamba hizi nyumba leo hii Mwenge wa Uhuru muda sio mrefu zitawekea jiwe la msingi. Lakini mimi ombi langu vile tunaye waziri ambaye ana dhamana ya kuwasimamia watumishi wote juu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, basi ingeliwapendeza kabla nyumba hizi hawajaingia wahusika kuishi ndani ya nyumba hizi, basi tungeandaa utaratibu wa kumwambia Mheshimiwa Waziri aje kuzizindua nyumba hizi ili kuonesha hamasa, kuonesha wigo, lakini pia kuonesha uzalendo uliofanyika kwa viongozi wa wilaya hii, na ikawa ni mfano moja kati ya watumishi wa halmashauri ama wakuu wa idara, na halmashauri hii ya Wanging'ombe iwe ndiyo ya kwanza kuonesha juhudi za kuwasaidia wakuu wa idara juu ya kuwapa nyumba hizi zilizo bora.
Makofi mengi.
Kwa kweli hongereni sana sana sana.
Asante, asante sana.
Na mimi nimeshauri hilo. Kwa bahati nzuri Mheshimiwa mbunge wetu pia ni naibu waziri wa Wizara ya TAMISEMI. Naamini ameshapokea na ataenda kumwambia Mheshimiwa Waziri kwamba mimi nikiwa ni naibu waziri wako, lakini pia ni mbunge wa hilo eneo ambalo wananchi na viongozi wamependekeza wewe. Kiukweli mimi niwaambie wana halmashauri ya wilaya hii, sisi wakimbiza Mwenge wa Uhuru kitaifa tumetembea maeneo mengi na tumeona majengo ya watumishi mengi, lakini kwa majengo haya kwa kweli imefanya vizuri sana na hongereni sana.
Asante sana, makofi mengi.
Na haya naongea mimi kwa niaba ya wenzangu, lakini hata leo hii tukimwambia Daktari Samia Suluhu Hassan tumefika Wanging'ombe, tumejionea nyumba za watumishi kwa maana ya wakuu wa idara, nyumba ambazo ni za kisasa na zina ubora na zimetumia hata matumizi yake ya fedha. Wakati tunaangalia nyaraka zetu, kwa kweli mmetumia fedha kwa fedha ambazo zinahitajika. Kwa kweli hongereni sana sana sana. Na ndio maana hamkutuona kukaa kikao chochote, tumekagua na tumejiridhisha kwamba nyumba hizi zimezingatia ubora na vigezo, na ni kwa mfano, na naamini kwa huko tulikotoka kote ndani ya wilaya hii.
Makofi mengi na vigelegele.
Kwa kweli hongereni sana sana sana.
Asante sana.
Na ndugu viongozi mbalimbali, mimi pamoja na vijana wenzangu wakimbiza taifa, jumla yetu tupo 6. Kwa kweli tumeridhishwa na mradi huu ambao umetekelezwa katika eneo hili, mradi sifa, vigezo, lakini pia hata matumizi yake ya fedha yamezingatiwa kama alivyopangwa. Hivyo umeridhika nyumba hizi kwa ajili ya watumishi wetu ili waweze kutumia na waweze kutoa huduma kwa wananchi wetu. Mwenge wa Uhuru oye!
Oye!
Dr. Samia oye!
Oye!
Dr. Samia safi!
Safi!
Mkurugenzi oye!
Oye!
Madiwani oye!
Oye!
Mkuu wa wilaya oye!
Oye!
Mkurugenzi oye!
Oye!
Watamuweza kweli kushindana naye hata wakiungana?
Hawamuwezi. Hawawezi. Hawawezi.
Mkurugenzi baba lao na Samia mama lao.
Kabisa. Kabisa.
Dr. Samia oye!
Oye!
Nawashukuru sana na asanteni.
Inatekeleza mradi wa ujenzi wa nyumba 7 za wakuu wa idara katika kata ya Igwachanya, kijiji cha Chalowe. Utekelezaji wa mradi huu ulianza mwaka wa fedha 2023/2024. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa, halmashauri ilipokea shilingi milioni 800 kutoka serikali kuu kwa ajili ya ujenzi wa nyumba 7 za wakuu wa idara wa halmashauri kwa awamu mbili, ambapo awamu ya kwanza zilipokelewa kiasi cha shilingi milioni 320 kwa mwaka wa fedha 23/24 kwa ajili ya ujenzi wa nyumba 3. Awamu ya pili zilipokelewa fedha kiasi cha shilingi milioni 480 kwa ajili ya ujenzi wa nyumba 4 kwa mwaka wa fedha 2024/2025. Aidha, kupitia mapato ya ndani ya halmashauri ilichangia kiasi cha shilingi milioni 60 651 760 ili kukamilisha shughuli mbalimbali za ujenzi wa mradi. Jumla kuu ya fedha kwa ajili ya mradi huu ni shilingi milioni 860 651 760 na kiasi chote cha fedha kwa ajili ya mradi huu zimetumika. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa, mradi huu umetekelezwa kwa njia ya force account na manunuzi yote ya vifaa pamoja na upatikanaji wa fundi yamefanyika kwa mfumo wa NeST. Utekelezaji wa mradi wa nyumba 3 Ulianza tarehe 10 mwezi wa 4 2024 na ulitakiwa kukamilika tarehe 10 mwezi wa 6 2024. Kutokana na changamoto mbalimbali, mradi ulisimama kwa muda na kupelekea kuanza tena utekelezaji tarehe 3 mwezi wa 9 2024 na kukamilika tarehe 20 mwezi wa 4 2025. Aidha, utekelezaji wa mradi wa nyumba 4 ulianza tarehe 6 mwezi wa 11 2024 na ulitarajia kukamilika tarehe 6 mwezi wa 2 2025. Mradi huu unatarajiwa kukamilika tarehe 5 mwezi wa 6 2025. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, wilaya ya Wanging'ombe inatoa shukrani za dhati kwa Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kutuletea fedha kwa ajili ya ujenzi wa nyumba za viongozi, yani wakuu wa idara, ambazo zitaongeza ufanisi katika utendaji kazi. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, kwa heshima na taadhima, tunakuomba uweke jiwe la msingi katika mradi huu. Taarifa hii nimesoma kwa niaba ya Mheshimiwa Zakaria Saidi Mwanzasu, mkuu wa wilaya wa Wanging'ombe.